Ndugu waandishi wa habari, kwanza nimefurahi kuona mmejitokeza kwa wingi wenu kama hivi, na hii inaonyesha wazi kwamba mko tayari kusapoti lolote ambalo linaleta maendeleo kwenye nchi yetu, lakini lolote ambalo mnaona kwa namna moja au nyingine inaweza ikaleta chachu kwa vijana wetu au kwa wachezaji wetu katika nchi yetu ya Tanzania. Na tulichowaitia leo press hii ni ya PAZI, au sio bana, timu ya basketball, na kama mnavyojua mimi ni msemaji wa PAZI, na hapa kwenye meza kuu kushoto yupo serikali tunasema, ambaye kiuhalisia leo hao wanaitwa BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Tunaye mzee wetu hapa ambaye yeye sasa anamwakilisha hapa waziri nadhani. Alafu hapa pembeni yangu ninaye president, rais wa timu ya PAZI Musa Mzenji, lakini pembeni yangu tena hapa yupo katibu wa PAZI. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunataka tuje tuwaambieni hapa. Kwanza tutaanza na shukurani kwa namna ambavyo kama mnakumbuka mara ya mwisho tuliwaaga hapa, tunaelekea South Africa kwa ajili ya mashindano. Tunaye katibu ataelezea namna ilivyokuwa, lakini pia tunao safari nyingine ambayo tumepata mwaliko nchini Rwanda. Leo usiku timu itaondoka kuelekea Rwanda. Katibu atatuelezea Rwanda kuna nini, lakini pia ataelezea nini kilichotokea South Africa kwa upana. Mimi babake na Levo kama msemaji wa timu ya PAZI, nashukuru sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo inatuunga mkono sisi kama timu ya basketball Tanzania PAZI. Kwa namna moja au nyingine viongozi wake aliowateua wamekuwa wakishirikiana na sisi kwa hatua moja mpaka nyingine bila kusita. Kila tunapowahitaji wanafika. Ndio maana umeona leo hapa tunaye kiongozi kutoka BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Kwa kuanza naomba ni lakini pia tunaye Just Fit ambao wao siku zote wamekuwa wakituvisha ya jezi timu ya PAZI, na wao kazi yao kubwa wanauza vifaa vya michezo, nguo za michezo, za kukimbilia, za kuchezea mpira, kucheza basketball, michezo yote ambayo unaijua wewe. Just Fit kama wadhamini wetu wamekuwa wako bega kwa bega na sisi. Katibu, nadhani nikupe nafasi uweze kuelezea kwanza kuwashukuru, lakini pili utuelezee Rwanda leo hii nadhani tunaondoka saa 2 usiku eh? Tunaelekea Rwanda, tunaenda kufanya nini na ni nini kitatokea huko na safari hii ina faida gani katika nchi yetu?
Habari za jioni. Nawashukuru sana kiongozi wangu kutokea BMT pamoja na msemaji wangu Baba Levo na katibu wangu Abilina Mayeye pamoja na Just Fit pamoja na mtu wangu wa media Sai pamoja na waandishi wa habari wote mlioko hapa mbele yangu. Huwa sipendi sana kuongea, ila bila nyinyi waandishi wa habari hatuwezi kufika mbali. Kila siku kilio changu wanawalilia nyinyi. Mtakavyo kutupeleka kwenye jamii vizuri, ndio jamii itakavyotupokea. Tunajaribu ili kuitangaza nchi yetu iweze kufika mbele zaidi kimataifa, kuonekana zaidi. Kila kitu kimefunguka. Mpira jana Mungu kajalia ndo amefika pale, wamejitahidi. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu kwenye mpira wa mikono au mpira wa basketball tunajaribu na sisi kupiga hatua ili wadhamini waje wengi. Tunajitoa wenyewe ukizingatia na watu wangu watatu akiwemo Abi, Sai na mimi na wengine hayupo hapa ambaye anaitwa Radlaus. Tunajaribu kujichanga ili kwenda mbele, ili kupeleka mchezo huu mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha kama kutakuwa kuna mwekezaji mwingine ama mtu anataka kudhamini ama kampuni yote ambayo inataka kudhamini, tunawaruhusu waje ili kusapoti, ili kukuza mchezo huu na michezo mingine. Ila leo sina mengi ya kusema, tunawaahidi kwanza tutafanya vizuri huko Rwanda tunakokwenda. Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu Baba Levo kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata Division 3 kama sikosei, ya Division 1 ya 13.
Division 1 ya 13. Wani unataka kupata
Nikiwa kama rais wa PAZI, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, PAZI ndio itahusika Na kufanya kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni zawadi yetu kwa Pazi kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Napeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri.
Yeah.
Tumeweka timu zaidi, japokuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi, na nadhani natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Rais wa Pazi. Bwana, kwa mara ya kwanza ameunguruma. Kumbe nisingempa kuunguruma hapa, Levo angepata kwa kamserereko. Bwana, kwanza nashukuru sana Rais wa Pazi kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu huko. Nilikuwa ni 73, 81 ndo nafasi zangu, lakini Levo tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13, na Rais wa Pazi kazungumza video hii, nitampa Levo aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama Pazi watamsomesha, watampa nafasi, na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia Pazi kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa Pazi utanisaidia kuweza kupush. Ilikuwa lengo nimpeleke Dubai au Canada, ndio alikuwa anachagua yeye aende akasome. So nashukuru sana Mr. Mzenji, Mungu akujalie na umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, akitoka Diamond Platnumz kwenye nchi hii ya Tanzania, mtu wa pili nayemtegemea maisha yangu ya hapa Dar es Salaam ni Mzenji. Umeona bana, amekuwa haonekani mara kwa mara, ni mtu ambaye yuko cool, lakini amekuwa ananisaidia katika hali na mali kuhakikisha maisha yangu yanakuwa yako standard. Unajua wasanii tuna stress sana, stress ni nyingi. Ndio maana umeona kuna watu wanatoa nyimbo haziendi, mwingine ana remix kila siku, ni watu wamechanganyikiwa. Lakini ukipata mtu ambaye anafanya una cool down, anakusupport, pressure inapungua, ile pressure ya maisha inapungua. So Mzenji, nakuheshimu sana ndugu yangu, na Mungu akujalie uzidi kupata riski unazozipata. Sasa katibu, sema una chochote cha kuongezea kidogo?
Ndio. Ya kidogo.
Naomba katibu aongezee.
Moja, lakini pili, umefanyiwa msaada hapa.
Yeah.
Tumesikia kwamba timu ya Pazi kupitia kwa rais yake kwamba itamsomesha mwanao na kumsaidia kila kitu kwenye masomo kwa sababu amefaulu.
Yes. Yes.
Uliwahi kupitia challenge zozote za kwenye kulipa ada mpaka ikafika kipindi ukafeli, na kabla maisha hayajachangamka ulikuwa unamsomesha mtoto shule za, ulikuwa umejiweza kumsomesha shule za private ama alikuwa anasoma shule za kawaida ama ilikuwaje?
Yeah. Yeah.
Share na sisi.
Kiuhalisia kwanza kuhusiana na Pazi, kama alivyosema katibu mwaka jana tulienda South Africa, tulikuwa tuko vizuri sana. Hapa tuliwatandika watu vya kutosha, tukaqualify tukaenda South Africa. Tulienda South Africa tukakutana na vigongo pia kule. Kuna vigongo ambao kiuhalisia kwa namna moja au nyingine tulipaswa kuwa fiti zaidi yao, lakini kwa bahati mbaya tulipoteza, na tulivyopoteza kama alivyosema katibu, tumeangalia mapungufu yalikuwa ni wapi na kipi tuongeze, kipi tupunguze. Na ndio maana hapa tunapoongea mimi na nyie, wapo wachezaji wawili wametoka Canada, wako hapo Serena wanakunywa kahawa. Tunaelekea nao wapi? Rwanda. Nadhani tumeongeza wachezaji zaidi, tunataka watu ambao wana nguvu zaidi, tunataka watu wenye spidi zaidi ili kuifanya Pazi iweze kufanya vizuri 2024. Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, serikali pamoja na rais wetu wa Pazi Mr. Mzenji, tunaamini 2024 tutafika level ya juu kabisa. 100% na wahakikishieni, kwa sababu kila kitu kipo katika system na tuna hali na tuna munkari ya kutosha. Kuhusiana na swala la ada ya mtoto, ni kweli hamna kitu kigumu kama kulipa hela za mtoto, kwa sababu ile sio biashara. Sababu mtoto unamsomesha leo, kuja kurudisha hizo hela sio leo. Na maana ni uwekezaji kwenye kichwa chake. Sababu unaweza kuweka mahela akaja kuonekana ni mvuta mabangi huko na kila kitu, unakuwa umepoteza kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, mtoto wangu kama mnavyoona ni kichwa, na ndio maana nimemshukuru sana Mr. Mzenji kwa sababu mtoto wangu lengo lake kubwa, ndoto alionayo, Levo ni kusoma urubani, kuwa rubani wa ndege. Kusoma urubani ni gharama sana. Umeelewa vizuri? Na ndio maana unaona nampeleka, alikuwa anataka nimpeleke South Africa, lakini naona kama South Africa sio nchi nzuri kwa wageni. Kuna muda waga wanachafukaga wale wazuru, wanaamua kukuta mtoto wako yuko anapigwa kwenye TV ukashangaa, jamani nimpeleke kwenda kusoma, mbona kwa wanamtandika? So ndio maana nimefikiria kumpeleka nchi ambazo kidogo zimepoa, Dubai au Canada, aende akasome huko. Gharama ni kubwa, lakini kama PAZI wapo watasupport, na mimi nitaweka kile ninachokipata. Nimekuwa na endorsement nyingi, nitasupport kwa pamoja tunaweza kulifanya ili likafanikiwa zaidi. Lakini lingine nataka niwahakikishieni, njooni saa 2 muone wachezaji wa PAZI, wachezaji wapya na wale wa zamani ambao sasa hivi wamekuwa trend, wako vizuri. Njooni saa 2 airport, mtusindikize tuondoke kwa pamoja. Kuna swali lingine
Hujasema kama ushawahi kufeliki kulipa ada. Maana
kuhusu kufeli kulipa ada, sio mara moja wala mara mbili. Umeona bana, kuna muda level tumehangaika naye sana huyu mwanangu. Kuna muda nilikuwa naishi kwenye guest, sina hela ya kulipa kodi. Kuonekana kana mtoto wangu anatoka guest anaenda shule, akitoka shule anarudi guest, tuko pale tumetulia. Sasa hivi tuna manyumba, Mungu anasaidia, riziki inapatikana. Tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tunazindua gorofa sasa. Maanake kuna ndugu yangu kule kile alichojenga ile ni ngazi ya kuwekea matenki. Maana ile ni kama sisi tutawekea matenki vile, ule utoto. Imekaa kama mjusi hivi. Umeona bana, tutawekea matenki. Tutawaonesha gorofa linajengwaje na lina muonekano gani.
mtoto mlikuwa mnakaa naye guest hapa Dar ama mkoani?
Hapa Dar es Salaam
Na kwa sababu gani zilikuwa unapeleka kwa guest? Ulikuwa
tulikuwa tunakaa guest kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo guest unalipa 10,000. Kodi ya nyumba chumba kinataka 100,000. Kwa miezi 6 wanataka 600,000. 600,000 ya pamoja huna. Lakini ukikutana na watu washikaji ukapiga nao 5 nini, unaweza kuunga 2,000 2,000 ukapata 10,000 ukalipa chumba, maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivyo.
mama yake yupo na ndo mtoto wako wa kwanza eh?
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao huko. Umeona? Kashazalisha watoto huko, ana watoto. Kwa sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mme wake. Au sio bana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa sasa hivi umeona niko na Marubi na maisha mengine yanaendelea. Very nice.
Sawa.
Yeah.
Basi sawa.
Kama kuna mtu mwingine ana swali? Yes.
Nataka kujua kuhusiana na Hashim Thabiti, bado anaendelea kuwepo PAZI ama alikuja kwa muda mfupi kwa ajili ya mashindano?
Yeah, nadhani Hashim Thabiti aliingia mkataba na PAZI. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anapaswa kushiriki kwenye kila jambo la PAZI. Umeona bana? Hicho ni vitu ambavyo ni mambo ya content, sasa ni mambo ya mikataba ya ndani.
Tueleze kidogo ikoje, kwa sababu tunafahamu Hashim Thabiti ni mara nyingi anakuwa nje ya Tanzania.
Yeah, ndio maana nakwambia kwamba atashiriki kwenye kila jambo la PAZI. Hakuna haja ya kuelezea sana. Yeye ni mchezaji wa PAZI na hayo ni makubaliano kati yake yeye na PAZI. Kwa hiyo kama hatoshiriki Rwanda, basi kuna mashindano mengine yanayokuja atashiriki, kwa sababu ni mchezaji wa PAZI na anaipenda PAZI, anaipenda kuitangaza Tanzania. Hashim Thabiti.
Asante.
Asante sana.
Baba Levo, kuna swali hapa. Ilikuwa rahisi kwa Mama Ruby kumsamehe Asma?
Mimi mambo ya Asma kwa kweli tumeshamalizana nayo. Hayo hatuwezi kuzungumza.
Ulizeni maswali ya maana,
Yeah. Mambo ya Asma hayo tushaachana nayo. Kwanza ni mtu ambaye anaendelea na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu kwa ajili ya kuokoa familia yangu.
muulize maswali ya maana.
Na wewe unasafiri Baba Levo?
Mimi lazima. Sasa ushawahi kuona na ni timu inasafiri na mwacha Baba Levo? Jana nimetoka Ivory Coast, leo naenda Rwanda na nitakuwa niko Rwanda pale.
Sawa sawa.
Niko pale katika mambo ya kula kuku kwa mlija.
Baba Levo, mimi moja tu la kumalizia jamani.
Basi sawa. Tumalize.
Umesema Mzenji ni bosi wako wa pili baada ya Diamond. Kwa nini Mzenji asiwe bosi wako namba moja?
Ni kwa sababu moja tu, Diamond Platnumz alianza na kwa namna moja au nyingine itakuwa sio vizuri kumtoa mtu ambaye amehama kufungulia njia na kumweka mtu mwingine, lakini nguvu aliyoiweka Mzenji kwenye system yangu ya maisha ni the same kabisa na nguvu ambayo anaweka Diamond Platnumz kwenye maisha yangu. So Diamond kwa sasa hivi simtumii tena kupata hela. Yaani siendi kwa Diamond naomba eti 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Lakini kwa Mzenji naomba. Sijui kama unanielewa. So mwanzani umeona Diamond sasa hivi natumia brand yake kupata deals, lakini Mzenji ni cash, ni mtu wa cash. Ananisaidia sana jamaa, sitaki kuongea mengi. Ananisaidia sana.